Ya Mkumbo OG. Leo nimetembelea katika venue ya external hapa Maisha ya Ushindi. Kumekuwa kuna tukio kubwa sana ambalo fuatilia kipindi hiki, usikae mbali na channel yako ili uweze kupata vitu kwa ajili ya nini ambacho kinajiri katika jiji la Dar es Salaam, hususan ndani ya siku mbili.
Wa nani? Wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yohana 1:12. Hiyo inakuingiza kwenye sura ya ngapi au siku ya ngapi? Siku ya tano, ambayo inasema Paulo akizungumzia maisha ya Kikristo. Pamoja, aishije Mkristo? Mwamini aishije? Mwana wa Mungu aishije? Mtu wa Mungu aishije? Mtu anayemwamini Mungu aishije? Wewe unasema Yesu ni Bwana, unatakiwa uishije? Tuko pamoja? Yes. Kuna maisha kwa maana ya mwenendo, kuna maisha maana ya kuamini, kuna maisha maana ya yaani kwa tafsiri ya kwamba unaonekanaje, unajulikanaje, unatambulika kabla ya kusulubishwa. Hapo ni wakati anaelekea mateso na kifo chake msalabani. Sawa? Kwa hiyo hapo ni somo hilo la nne ambalo linazungumzia kufa kufufuka kwa Yesu. Ukurasa unaofuatia unaonyesha jinsi gani makaburi yaliyoandaliwa na alipofia Yesu palikuwa na misalaba mingapi? Mitatu. Maana alisulubiwa na watu wengine wangapi? Wawili, wanyang'anyi. Kwa hiyo ilitumika misalaba mitatu. Hiyo ukurasa unaofuatia Yesu yuko msalabani, tayari ametundikwa msalabani kwa maana ya mateso yaliyompata kwa ajili ya ukombozi wa dhambi za dunia. Sawa? Inakueleza siku ya ngapi? Siku ya ambayo somo lake ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Mwenye vizuri? Yaani mtoto anaingia kwenye somo la kujifunza habari za kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Tuko pamoja? Ni muujiza ya Yesu alipoponya vipofu wakaona. Utaenda kwa ukurasa wa 36 wa watu walivyokula, alipowalisha watu wengi, si ndio? Alafu unakuja unamalizia maswali ya siku ya tatu, si ndio? Ukurasa wa 43, maswali ya siku ya tatu, ukurasa wa 43. Tu moja asome maswali haya. Moja moja asome. Unasema swali la kwanza.
Sema kuwa watoto hajafa, walicheka.
Yaani alipozungumzia wewe unaweza kufafanulia tu kitabu kiko hivi, kitabu kiko hivi, lakini anacho yeye mwenyewe anagundua, kumbe ndo kaburi limebaki wazi. Hapa alikuwa amesulubiwa, baadaye akatokea kaburi liko wazi. Kadhaa alifanya nani? Yesu katika enzi zake. Kwa hiyo alifika mahali Yesu alifanya miujiza gani? Anahesabu hata 10 anayo kichwani. Sawa? Ina maana hii ni conclusion ya maisha ya huduma ya Yesu na miujiza yake. Mtoto anafahamu, anajua Yesu alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Alichofanya Yesu kwa binti aliyefariki au aliyekufa? Jibu, alimrejeshea nini? Uhai. Tatu. Greetings everybody listening to this video. I just a clip showing up one of our kids as is telling the Garbage story during our leadership training that is taking place in Dar es Salaam this time. So the one who's going to stand and tell us story is the one who came the winner of our competition in Dar es Salaam called Gabriel. So Gabriel is going to stand and just tell you stories. You will see how kids can stand and preach, tell people about the word of God the way they know them and the way they can explain them. So here is Gabriel, welcome to tell you Garbage story that you can understand and applaud for him. Gabriel, you are welcome. Usomeni hapo swali moja baada ya nyingine na majibu yake.
Jina ninaitwa Gabriel Ibrahim Isa. Nitaenda kusoma hadithi ya mnara wa Babeli. Inatoka kwenye kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nayo inasema,
Hiki chuo, nisikie mawili matatu kutoka kwao, na nitaanza na mmoja baada ya mwingine, usikie kwamba leo kulikuwa kuna nini na shauku yake ni nini na amejifunza nini. Habari yako,
Ni nzuri.
unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Jonas Mwenda.
Katika tukio la leo umejifunza kitu gani
Nimejifunza jinsi ya kuweza kuwawezesha watoto kuhusu neno la Mungu.
kuhusu neno la Mungu, na shauku yako ya kuja hapa ilikuwa ni nini zaidi?
Shauku yangu ni kwa sababu watoto ndio kizazi kinachokuja na ni wao ambao watasimama kulijenga kanisa linalokuja baada ya sisi. Kwa hiyo tukiwawezesha watoto tunaliwezesha kanisa litakalokuja.
Unawaambia nini kama we ni mchungaji? Unawaambia nini wachungaji wanaokutazama sasa?
Mimi nawaambia wachungaji wanaonitazama kwamba ni vizuri wawalete walimu au wawalete vijana wao waweze kufundishwa ili waweze kuwawezesha watoto kuwafundisha na kuwaweka katika maadili na pia kuwawezesha watoto walijue neno la Mungu kwa kina.
Je, katika mafunzo haya ni kuna gharama yoyote ambayo umeweza kutoa au umeweza kutoa,
Hapana, sijatoa gharama yoyote.
na kitu gani ambacho umepokea?
Kikubwa ambacho nimekipokea ni injili halisi ya Yesu Kristo, jinsi inavyotakiwa ihubiriwe kwa kila mmoja, haijalishi ni watoto au ni watu wazima. Watoto nao ni watu kama watu wengine, na Yesu anapenda hata watoto nao pia waweze kuwezeshwa na kusikia na kuhubiri.
Habari yako?
Nzuri sana.
Karibu. Leo kulikuwa kuna tukio gani hapa?
Leo kulikuwa na tukio moja kubwa sana katika mtaa wa Iteno ambalo tulikuwa tunajifunza habari ya malezi, kumfundisha mtoto mpaka afikie umri au katika kimo cha umisionari.
Okay, wewe leo pamoja na kujifunza, ni kipi hasa ambacho kimekuwa kigeni kwako?
Ambacho kimekuwa ni kigeni kwangu leo ni mambo makubwa mawili. Cha kwanza kabisa, mwalimu alifundisha kwa ufanisi mkubwa, lakini pia katika somo la leo tumetumia picha zaidi kuliko maneno, ambacho mwalimu alisema kwamba mtoto anajifunza zaidi kwa picha. Ile picha haitaweza kuondoka katika ufahamu wa mtoto. Lakini cha pili, nimeona walimu walikuwa so excited, yani wamepokea visivyo vya kawaida, na ninaamini kwamba baada ya muda fulani Tanzania itatoka.
Okay, wewe kama wewe umekuja kushiriki hapa kwa upande gani, wa mzazi, mwanafunzi, mchungaji au nani?
Mimi nimekuja kama mwalimu watoto.
Kama mwalimu wa watoto, na matarajio yako ni yapi?
Yes. Matarajio yangu ni kwamba wale watoto nilionao kanisani wafike katika kimo cha kumpendeza Mungu, wakawapendeze wanadamu, wakaipendeze nchi ya Tanzania sawa sawa na neno la Mungu linavyosema.
Habari yako mama?
Nzuri, ujambo.
Sijambo. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Victoria Reginald, natokea Kinyerezi.
Okay, umefika hapa kwenye tukio hili leo, kulikuwa kuna nini hapa?
Leo kulikuwa na darasa la kuwafundisha walimu jinsi gani ya kuwalea watoto na kuwafundisha mafundisho ambayo Yesu Kristo alitutengenezea kama kuwa wanafunzi.
Ni walimu kutoka shule ngapi?
Ni walimu kutoka shule mbalimbali, makanisa mbalimbali.
Oh, ni makanisa.
Yeah.
Asante. Na matarajio yako au ni kipi hasa ambacho umeweza kujifunza katika darasa la leo?
Kwa kweli katika darasa la leo nimepata kitu cha tofauti ambacho nilikuwa sikijui na sikifahamu. Jinsi tulivyokuwa tunawafundisha watoto, tulikuwa tunafundisha tofauti. Kumbe kuna jinsi zaidi ya vile kumpa mtoto mstari kila siku ya Jumapili akariri mstari. Kuna jinsi ya kumfundisha katika vitu vitano ambavyo unampa kama hadithi, lakini kwa siku ndani ya wiki moja mpaka Jumapili mtoto anakuwa amepata kitu cha zaidi kuliko ile mistari mitupu.
Okay, sasa watu wengi wanasemaga hawawezi kufundisha watoto kwa sababu ni wasumbufu. Sasa wewe kama mama na wamama wengi wanakimbia, unawezaje kukaa na watoto na kuwafundisha?
Niseme labda ni kwa neema tu ya Mungu, kwa sababu katika huduma Mungu anavyoita anaita watu tofauti. Mwingine anapewa neema ya Ongea na wale watoto wadogo kabisa, wengine saizi ya kati, wengine vijana, wengine teenage. Kwa hiyo ni neema ya Mungu ambayo mimi ameniwezesha kucheza nao watoto wadogo ambao tunaelewana katika lugha, jinsi gani ya kuwatengeneza na kuwaweka wakatulia, wakanisikiliza napoongea nao.
Asante. Unawaambia nini wamama ambao wako majumbani au wako sehemu nyingine yoyote wanaokutazama leo?
Ninawaambia wakaribie, wajifunze jinsi gani tunavyotakiwa wazazi. Sio kanisani, tunatakiwa kama wazazi tuanze nyumbani kuwatengeneza watoto wetu. Walimu wao wanakuwa nyongeza tu ya kusaidia, lakini kanisa la kesho tunaliandaa sisi kama wazazi.
Habari yako? Unaitwa nani?
Jennifer Tesha
Jennifer. Umefika hapa na kushiriki kama nani?
kama mwalimu.
Kama mwalimu. Na kama mwalimu umejifunza kitu gani kipya?
Nimejifunza kwamba niwafundishe watoto kuwafundisha wengine huduma pamoja na uinjilisti na umishonari.
Muda gani ambao umedumu katika kufundisha watoto?
Nina miaka mingi kidogo katika kufundisha watoto, naweza nikasema hata 4 au 5.
Okay, baada ya kupata hii elimu, matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni kwenda kuwafundisha watoto zaidi, wamjue, wampende na wamtumikie, na pia waweze kwenda kuieneza hii huduma kwa watoto wengine na wawe wafuasi wa Yesu Kristo.
Asante Jennifer kwa maelezo yako. Nikutakie siku njema. Habari za saizi.
Habari ya kwangu ni nzuri, ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndugu watazamaji wanatamani kufahamu katika kongamano la leo umeshiriki kama nani?
Kongamano la leo sio tu nimeshiriki, lakini mimi ndio muandaaji. Kwa hiyo nimekuwepo kama mkufunzi, kama muwezeshaji wa kongamano lenyewe.
Oh, kumbe mada kuu zilikuwa ni nini hasa?
Mada kuu ni kumfanya mtoto kuwa mtendakazi, kumsaidia mwalimu kutambua karama na vipawa alivyonavyo mtoto na jinsi ya kumuwezesha kuvitumia.
Na ulikuwa unaongea na kina nani kuwafikishia mada hizi?
Hawa nilikuwa naongea nao haswa ni walimu wa watoto kutoka makanisa tofauti tofauti ambayo tunafanya kazi nayo kwa Tanzania. Kwa hiyo jumla imeshiriki kama makanisa 16, lakini ni madhehebu tofauti tofauti.
Na je, unawaambia nini ambao leo hawakufika au wanatamani kufika, wafanyaje au waingie na wajiunge katika mafunzo haya?
Ushauri wangu kwao ni kwamba kwanza wawe na shauku ya kujifunza, maana mwanadamu ni kiumbe kinachoishi kwa mabadiliko na mabadiliko yanakuja katika kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo inawezekana hawakupata nafasi ya kuja, labda kwa sababu hawakuwa na taarifa, labda kwa sababu hawakupata mtu wa kuwataarifu hivyo. Lakini kwa kulifahamu hili, wawatafute viongozi, waulize viongozi wanaofanya kazi na Wamamba, watawaona, maana tuna viongozi Ilala, tuna viongozi Temeke, tuna viongozi Kinondoni. Wakiwaona hao wazungumze nao, na naamini watawaalika, wataenda makanisani kwao, watawaelezea kile tunachokifanya, na pale ambapo watakuwa wameanzisha huduma, mimi kama kiongozi niko tayari kuwasaidia vitendea kazi kwa maana ya vitabu, ili huduma iweze kuendelea.
Na hivyo vitendea kazi, je, kuna gharama yoyote wanahitaji kutoa au vinapatikana vipi?
Hapana, kwa ile seti ya kwanza ambayo tunagawa, hiyo inakuwa ni bure. Lakini sasa kwa baadaye kama kanisa au mchungaji atahitaji vitabu vingi zaidi, ndipo anaweza kuchangia kutegemea na seti ngapi anazihitaji. Ile ile ya kwanza tunayoitoa kwa mwalimu, hiyo tunatoa bure, haina malipo.
Huu mtaala ni nani aliyouandaa au umetoka wapi?
Huu mtaala umetengenezwa na mtu mmoja aliyepata maono haya ya kusaidia kizazi kipya, ambaye yeye kauli mbiu anasema ni kukiwezesha kizazi kipya. Huyu anaitwa Dr. Clint May. Yo, ni Marekani kwa asili, yuko pale Dallas Marekani, katika jimbo la Texas ndiko anakoishi, ndiko yako makazi yake hapo. Lakini sasa hivi yupo kwenye kueneza maono haya na huduma hii katika nchi tofauti tofauti za Afrika, Ulaya, Marekani. Na kwa Afrika kwa maana ya Tanzania na Afrika Mashariki, ni mimi nimekuja na huduma hii, ni mimi naisimamia huduma hii.
Asante sana mkufunzi na mwalimu wa kongamano hili kwa maelezo mazuri, na mtazamaji atakuwa tayari ameshapata kitu cha kuweza kujifunza.
Amina, amina, asante sana.